Imagine as a man nikuje kwa nyumba, nimekuja jioni nipate unafunga DStv mwenyewe, we bibi yangu.
Mimi ni engineer.
Sasa mimi ni engineer.
Si mimi ni engineer.
You depends also with the
We ni bwana eh?
But engineer.
career.
Okay.
Mimi ni
Mimi I'm
Sasa
engineer.
physically fit, I can do that.
ehe.
But if you die today, nani huwa anakuaga suspected? Hata watu hawajasikia umekufa na nini. Ama tuseme umekufa tu ghafla.
Ukufe tu ghafla. Mwanzo kifo ya ghafla hiyo
Nyinyi tukue
Ghafla tu.
ambayo bibi
okay.
Ngoja, ghafla.
yake anajua.
Huyu ndo huwa anasuspectiwa wa kwanza.
Kwa nini?
Sasa mimi
Sasa wewe Auntie Fatuma leo amenipigia mimi, hajakwambia wewe.
It doesn't make sense.
Niko Nairobi na vile naona nimekosa transport.
Naja kulala.
Naona nitakuja crash.
Kuja crush wapi siku na Uber?
Wewe
Nini inaitwaje?
Ni Airbnb.
Airbnb.
Hutaki.
Mimi na room za kutosha, ende kwa BNB. Kwa nini? Nani atalipia hiyo BNB?
Si wewe.
Mimi sasa nitoe pesa akaende huko.
Yes. Since mimi niko kwa association ya watu wa Airbnb, I can call somebody. Remember, I'm a modern woman. I have, yani mimi connections zangu ziko tu kwa simu.
Kuna connection.
Unajua my BNB zote.
Si mimi mwenyewe ninazijua.
Bibi yangu huyo. People want to get married but they don't want to be wives. Anataka aolewe at the same time anaishi vile anaishi.
Uniambie we, kuna venye hiyo skirt imekushika venye inafaa.
Eh?
Actually, now
Ah. Hey.
That's a wrong.
when you do that, nitakuja kuza, excuse me, what did you just say?
Na ama wewe unaambia wacha wewe.
No.
Sasa hiyo ndio nataka.
Najua
Sasa, now that, this is what I mean. Amaton, this is what I mean by marrying wrong. I am getting married at 25 years just because kina Brenda my friends, kina Dede my friends,
Yeah.
Wameolewa.
They're getting married.
wameolewa. Nimeingia into marriage because of pressure.
Pressure na divorce the next year.
Si ati ninabagua. I'm not talking about kubagua ati nani hawezi nioa.
Kama hubagui huwezi fikisha 50.
Ndo nakwambia, wait.
Believe me. Believe me. Unless unataka kuolewa na kiumbe tofauti.
Let me tell you. No,
Hello, hello. I hope you're doing well. Welcome to season 2 of Nyuzi. It's season 2.
Kabisa, mambo moto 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 moto. Chairman akiwa ndani ya nyumba.
Drum rolls, lakini director ametukosea sana. Angekuwa ameleta shampopo hapa ama ni champagne. Tupop ya season 2.
Kabisa kabisa.
Maanake walikuwa wametuambia chairman lazima akuwe awakilishe.
Lakini chairman alikuwa amesema anataka jina. Oh.
Najua watu wanashangaa huyu chairman ni wapi, lakini TikTok gang lazima wanajua chairman wao wanamtambua.
Yeah, wanamfahamu.
Nafahamika kama Brenda Dama.
Na mimi siku zote nitakuwa America Dede.
And then you find us on all social media platforms at nyuzi_ke. Na ukumbuke kama ni YouTube hapo subscribe. Gonga like, let us know that you like this content.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Hapo comment hapo chini tujue maoni yenu, mwasemaje, mwapenda ama tubadilishe nini, tulete nani, tuambieni hapo chini.
Na kama tuendelee na chairman throughout pia tunataka kujua hapo chini. Mbona unanipatia unasikiza?
Nasikiza.
Haya basi, leo tuko na wageni wawili moto moto na discussion itakuwa moto.
Fire. Yeah.
Maanake najua watu wanapenda mambo ya mapenzi. Na hapo kwa mapenzi ndio watu mapenzi yamewachapa kuchapa kuchapa. So, we get into introduction. Tuambie, wacha tuanze na chairman mwenyewe.
Chairman acha malizie. Girl child. Girls first.
Wacha tupatie girl, ladies first. Karibu.
asanteni sana Newsilets na Newsymen. Mi naitwa Celine. Majina yote matatu.
Tuambie yote.
Celine Odhiambo ndo jina langu, lakini kule nyumbani the other side naitwa Selina. So Celine nilijipatia kwa maana nilikuwa najiambia mimi ni mwanamke wa kisasa. Siwezi itwa Selina mimi. Selina ni, that was my nyanya.
Imagine.
So mimi ndiye Selina. I'm French.
Celine.
Yeah, it's Celine, kama Celine Dion.
What?
Na basi hiyo si lazima uweke kitu pale.
Haya basi, pole.
Aya.
Na mimi kwa majina ni Hamaton, aka Chairman as they put it. Yeah, I'm honored kuwa hapa leo and let's see what's coming. Yeah.
Hamtaki kusema mfanya nini, labda mweza pata biashara hapa pale.
Hapa hapa pale.
Waambie wana nyuzi.
I'm a business lady. Right now I am into beauty products kwa sababu, as I said, the modern woman ni mwanamke ambaye amechanuka. Yes, so I'm very keen on that, and I'm here to sensitize a woman na kumwambia you need to look good without breaking the bank.
Allah.
Yes.
Okay.
Eh?
Na wewe Chema?
Mimi nafanya biashara tofauti. I'm a clearing agent. Na pia Biashara zingine tofauti ambazo ukini DM, those are to be detailed.
Yale madili yale.
Hizo ni deal zangu, hizo ni personal na uwe
Sasa
I tried.
detailed.
hayo ndo madili hayo.
Kwa hivyo hizo tunaweza ongea kibinafsi, one on one.
One on one.
Okay.
Yeah.
Sawa basi, pale nini mtandaoni kuna boy child alisema, manake vile tuko na zile conversation wali react. Akasema yeye kwake ni equal bills equal tasks. So leo tutaka equal bill equal tasks.
Okay.
Unaonaje?
Katika mahusiano yani inategemea yeye ulikuwa mtazamo wake huo.
Na wako.
Equal bills equal tax kwa mtu na mtu wako pamoja katika mahusiano, si ndio?
Bibi na bwana.
Bibi na bwana. Okay. Mimi kimaoni yangu kama mwanaume, I'd rather nifanye kila kitu chenye kinatakikana kufanywa kwa nyumba mimi, halafu kama kuna anything kidogo yenye haijakuwa sorted na una uwezo unaweza fanya.
Lakini hakuna hicho cha equal equal.
Hiyo ni tricky kwa sababu come to think of it, mimi kama mwanaume una expect nifanye nini kwa nyumba?
Ulipe nyumba kama tunakaa nyumba ya kupangisha. Unipatie pesa za shopping kila mwisho wa mwezi tufanye shopping za mwezi. Unipe kama tuko na watoto tulipe fees. Yaani fanya wewe kama mwanamume, yani fanya vile vitu vya kimwanaume.
Hiyo equality inaingia wapi hapo?
Ndio nilikuwa namshangaa huyo mwanamume mwenzako alisema equal equal.
Huyu ni mwanamume alisema hivyo.
Alisema hivyo.
Huyu si mwanamke.
Ndo nasema katika mtazamo wake, maanake first of all naangalie huu mwanamume mwenye anasema hivi ametokea wapi. Age matters, environs zenye umekuwa brought up matters, na wakati mwingine hata reasoning yako pia ina matter. Kama wewe utan make me believe kwamba whatever I can do you can do it too, naweza kukwambia then try that. Nikilipa this month jaribu kulipa, but it won't work cause ukweli ni kwamba as the man I have to do that. But kama unaona kwamba hiyo inakufancy hiyo kwamba equal responsibilities, then you can do hiyo, ugawanye huku na huku yenye it won't make sense, haita work. As a man, and man has to be a man, and priority ya kwanza kwa mwanaume na ufanye responsibilities zako ni gani? Watu walale, watu wavae, watu wakule, watu wasome.
Right.
Kabisa.
Sasa ukifanya hizi zitakuweko bado gani?
Aya, huyu basi sijui kama ni 20 hao ndo millennial ama ni
Hawa ni wa AI.
The Gen Z.
Gen Z, Gen Z.
Gen Z.
Wao wanaje? Equal bills, equal tasks.
It will never be. It can never be. Kwanza inatoka from a man.
Each but this was it was the most weird thing, like.
Mwanamume huyo.
Kwa maana itafika mahali as a man you need kusimamisha kichwa, na ule mwanamke atakuangalia zile za sasa ndio unajua kusimamisha kichwa. It will never.
But pia kuna mtu najua, msichana alisema chali yake alikuwa amemkataza, kind alifeel ni kama hataki chali yake hataki yeye a participate into the bills. Mimi nikasema, ah, mimi nikipata kama huyo alhamdulillah, lakini yeye so I feel na yeye kwake ilikuwa inasema like nisipolipa bills inamaanisha ni kwamba you don't feel, yeye hata feel ni kama she's part ama she's made to feel like she's a responsible adult in that relationship, ama kama ni kitu tunanunua, tuseme kama ni land na mimi siku contribute kwa hiyo kitu, I won't kinda own it.
Aya, I'm the lucky lady on earth.
Hiyo ndo ilikuwa reasoning yake.
It depends na upbringing. Why anaweza understand that lady, kwa maana like naweza relate somehow na yeye. Me, I was brought up, my dad aliinsist sana, a woman has to be independent. Independent ni unajua kujisimamia. So maybe yeye akitaka kukua na ile inclusion kwa family, you want to feel part of. It should be, for me, from the woman side, it should be voluntary. Like okay, wacha nifanye, isikuwe sasa we have put pen and paper, lazima yani fanya hivi, wacha nijue niko na side hustle yangu, niko na kazi yangu, my man is doing whatever he needs to do, then mimi venye najijua nitaona ko sitakaa tu fuande, nita chip in, ama kuna time atasema, ah, kuna deal fulani nafanya mahali, hey, I need money, natoka na milioni yangu pale kando, namwambia, "Babe, siuende unini hiyo deal pale."
Fanya hivi. Utachip in in one way or the other. Namwambia ndo hii.
Ubaya sasa wa mwanaume ataanza kukuangalia zile za umetoa wapi?
Umetoa wapi? Now that's where we go wrong.
Na unaona mimi siwezi mlaumu mwenye alikwambia hivyo. Kila kitu kina background story. Hawakuamka tu akamwambia don't do this. Kuna vitu zenye zilikuwa ku happen. For example, unaona mwanaume anaweza kukupa statement rahisi kwamba I don't want you to do this. Maybe hiyo kitu unataka kufanya, hiyo ndo kitu yenyewe peke yake ina maintain his ego in that relationship. You get? Maybe pride yangu Ni nikikufanyia hivi ndo ujue kwamba I'm the man of this house.
Ni kulipa rent.
Okay.
Leo hii wewe unataka kulipa rent, utanibakisha na nini? And remember, once a man ego is bruised, that's the end of everything. Hakuna kitu hapo.
So
Itakuweko bado ile kuproviana kwamba I'm the man. How?
let me buy
Kama ni nyumba nalipa pia mimi. You get? So inategemea na kule, kila kitu kina reason. Si kitu eti
background.
Ndio kuna background.
inakuja tu. Yeah. Si kila kitu inakuja. Maybe kama wewe as a woman uta understand, oh, then this nigga kitu anafanya hapa kwa nyumba ni kulipa bills. Apart from that, hana kitu ingine yenye anaweza kujifanya kama mwanaume.
Nothing else.
Then mwelewe alipe ili abaki kuwa bwanako. Failure to that, ataenda mahali ambapo ana feel his ego is protected.
So kwa wanaume it's all about ego.
Of course, I have to feel like a man ndo niwe bwanako.
Okay.
Kama sa hakuna kitu kama hiyo, then una expect nini? Kama kile naweza fanya, imagine as a man nikuje kwa nyumba, nimekuja jioni nipate unafunga DStv mwenyewe, we bibi yangu.
Mimi ni engineer.
Sasa mimi ni
Si mimi ni
We ni
engineer, mimi also with
engineer.
bwana, eh?
Ni engineer.
a career.
Okay.
Mimi ni
Mimi I'm
Sasa
engineer.
physically fit, I can do that. Naweza ruka hadi huko juu.
sasa wewe katika
Ama umecheza volleyball.
hiyo perspective yako ya engineer, it's very okay. Na silalamiki, it's very okay.
Ehe.
But umeshaifikiria hiyo impact yenye itakuwa kwangu?
Ni gani?
Impact gani?
Eh?
Ni
Whatever you can do. Sasa nimeoa bwana ama nimeoa bibi?
So
hapana. No, you're doing it for the
Me
unaogopa sasa.
family.
Si kuogopa, ni kwamba ikifikia mahali, wajua mwanaume pia ni kiumbe na attributes zake zenye once those things are maimed, hata ajifanye nani, it can't work.
so the line ni kweli.
'Cause the moment mwanaume akijua whatever can do, my wife can do that 100%. Kuna ile
Yeah, and with this generation hivyo ndo iko.
Kuna shida.
Haiko hivyo kwa sababu you think iko hivyo, lakini haiko hivyo.
Sort of.
Ukianga sort of huwa haiko hivyo exactly.
But you're the first people to complain in your mkiwa katika mabaa zenu with the other men. Unasikia mwanamume anasema, mimi my wife, saizi stima, we need a bulb. Hata fix your bulb mpaka nikuwe pale."
Kuna vitu zenye ukifanya I'm okay with that, but as a man kuna vitu wewe unajua,
Kama nini yenye mimi
kuna vitu zenye imagine wewe nakujua kama bibi yangu, nimeenda chukua lese electronic fulani, nimekuja weka kwa nyumba, mi najua nitakuja time yangu, nitakuja ifix. Nikijafika hapo naambia nimeifix.
And it's okay.
Because ni therapeutic for me.
Tulia, tulia.
It's therapeutic for me.
Tulia.
I like fixing stuff.
Umeifix. First of all, unless nakujua you've been doing that. Kama hakuna kitu ulifix, hata naweza uliza jirani, umeona nani ameingia?
Kuna mtu alikuja huko.
Insecurity.
Nani ameingia? Na hiyo insecurity inaletwa na nini? I know you are supposed to be having limits na zile vitu unafanya kwa hii nyumba. So
Ama unaogopa ukiniona nimepanda huko nimefix, unasema huyu anaweza kuja nipiga siku moja. Ama ni nini?
Acha kukupiga hata, acha kukupiga.
Maanake sioni hiyo sense ya mimi nimefunga TV.
Ukifunga ukishuka salama, good, tunaweza ongea. Lakini uanguke huko uje huku chini, badala ya kukutibu ile matusi utapata ndio utibiwe. Maanake utambua seriously.
No, you know you're caring.
Okay.
Ulikuwa wafanya nini huko juu?
Shida yako ni nini?
Yeah.
Ulikuwa unaenda like umeniambia kwamba unataka kufix, nikakwambia we panda, we jipange. At least ungeliniambia basi, by the way, nimejaribu kuna kitu haendi, so I was checking kama hiyo antenna iko sawa ama dish ama niambie kitu kama wewe umepanda mwenyewe umeanguka, nani nitumie pesa zangu sasa kwa sababu
Tena kwa sababu
Ni zetu.
wewe
Unaona vile unakuanga mbinafsi?
pesa
Utumie pesa zetu, ushaziweka tayari, nitumie pesa zangu.
Okay, tuseme zetu, lakini najua ni zangu, sawa. Tutumie zetu, pesa zetu kufanyia kitu ambacho ulikuwa kutumia akili kidogo sana.
hapo pesa
Akili kidogo ambayo haingeumiza mtu, hainge cost mtu.
ungoje.
Saa hii sasa inabidi time imeenda.
Ajali haipangiwi, chairman.
Au unaona? Haipangii ukienda huko ulikuwa una expect nini? Ungekaa
Si nilikuwa nataka pia nikuplease.
uni please. Nani amekwambia na please?
Yeah, you see, I have women
Ukirudi upate nimefix.
In what way can we
in
Unaona?
men can you be pleased?
What you are doing is mnajaribu kuniongelesha lakini mmepata the point what I'm trying to.
Ni sawa.
Mnajaribu tu kwa even but mmeelewa exactly the point.
Ehe. Sasa walikuwa wanasema hapa hivi maneno na submission. Mwanzo wewe umekuwa na kwa vile tukiongea una feel kwamba the modern woman, unajua hapa leo kuna traditional women wamekaa hapa nini viewers ndo watasema ni yupi traditional na ni yupi modern, but there are things zenye nyinyi, you as a traditional man, so sijui kama wewe ni modern man. Mwanzo wewe ni modern man ama traditional man?
Okay, itabidi ufafanue modern man yako na characters gani?
Ah, wewe
Ndo nijiweke, manake mimi I'm not doubting the fact that I'm a man. I'm a man.
Ah.
Mimi. Lakini hii category ya modern
Ya modern
Ndo hujui.
Hatujasema wewe si mwanaume.
ndo sasa sijui kama ina, lakini sina tashwishwi.
Wewe ni mwanaume.
Wewe ni mwanamke.
Uko sure?
Mimi ni mwana 100%.
Ehe.
Manake kila kitu chenye mwanaume anaweza fanya anaweza kufanya.
Ehe. Sasa
Mwanaume wa kawaida. Sasa tukisema modern hapo na I want to be very clear.
kidogo.
I want you guys to be very clear. Modern huwa ana attributes gani na gani? Sije nikawa mimi pengine sijafika huko.
Okay, modern, wacha tuanze mwanzo kwa modern woman.
Modern man that.
Ni mwenye amepelekwa shule, ako independent, ako na kazi zake ni nini.
Anajua kujiamulia.
Yes, bibi atakuwa bibi, lakini kuna vitu venye ako na say navyo pale kwa nyumba. So modern man pia ni empowered man. Pia yeye na believe ako na kazi, ako na nini, ana provide vitu kama hivyo.
Na anaweza accommodate views za mwanamke.
Anaweza accommodate the modern woman.
Yeah.
This modern woman wa 2020, 21st century. So wewe unajicharacterize wapi? Maanake nimesikia kuna hadi hybrid, so sijui hiyo ni nini.
Traditional man.
Mimi I have no problem with mwanamke awe ako modern ama hayuko modern. Shida yangu inakuja when you do stupid things in the name of being a modern woman.
Example of the stupid things.
Like, wewe unajua wewe ni bibi yangu. You are supposed to be helping me in some stuff.
Yeah.
Si ndio? Inafikia mahali instead of you helping me, you want to prove to me that you are my wife.
Okay.
Unaona? Like unaanza kuniwekea mipaka yenye hai make sense.
Kama
Mambo mengi sana.
mfano.
Who I should, mwenye na hang naye, venye niko supposed to behave. Haujasikia a case whereby mtu anakwambia wewe unashikana na watu ambao hata
Lakini kushikana na mwizi utakuwa mwizi. Si hiyo ndio inakuanga
okay.
You're who you
same.
Sasa wewe unajua ni mwizi.
associate with.
Mimi pengine najua si mwizi, najua kile anafanya.
Ndio sasa nakwambia mme wangu huyu ambaye washikana naye ni mwizi.
Na wewe haujui, wewe haujui. Na kitu ingine unaenda pata views zenye haziko verified, unazileta, unataka uziimplement in the name of you being modern, kwa sababu modern women ama modern wife wanafanya hivi.
Utakuja chomwa. Have a say, have a voice.
Voice ya nini? Na mimi ni wewe, nimekuwa bibi yangu na tunapendana na nakusort kila kitu. Hii voice yenye unataka ni gani?
Hii ni ya kujieleza, unanisort kila kitu lakini nafaa nijieleze in the process of you sorting me everything.
Nimekukosea in a way, ndo utoe hiyo sauti.
Ama ni kaa mme wangu, mke wangu, nimekaa.
Ndo no, ngoja mwanzo, ndo utoe hiyo sauti. Nimekukosea wapi?
Si ndo sasa tukakaa tuelezane, mme wangu, hapa na hapa hakujaenda vizuri, waonaje tukafanya hivi na hivi? Kumbe wewe hutaki niwe na hiyo voice, ni ukifanya hivi ni sawa mme wangu, nimesikia, ama what are you trying to say?
My point is, kuna hawa watu ambao wanajikoroga wanasema wako modern kwa sababu they'll find a voice to say anything that they need just to speak, cause waonekane kwamba wako kama wale wenzao, cause waliambiwa kwamba as a woman you should do this. Kwani hafanyi hivi? Afanye hivi. Kwani hakufanyi hivi wewe? Fanya hivi. So una take that, unakuja kuna implement hapa. Cause hakuna sababu, actually hakuna sababu. Cause if I might be right, kitu ni kwamba wewe tukioana we have a common goal, si ndio? Hiyo goal hatujaikosea mahali, bado tunaipursue, tunatafuta pesa tukienda, lakini along the way kuna vitu zenye unaambiwa kwamba you as a modern woman you should have.
Kabisa. Yes.
Tuna kwa nyumba tuko na fani kama hii, si ndio? Hatuna hata AC, si ndio? Lakini wewe unaenda kazini thrice a week, si ndio? Na uko hapo, mtoto amekuwa mkubwa, hata anaenda shule, lakini una insist umetaka kitu kama washing machine, knowing the funds that are there, cause uliambiwa as a modern woman utafua vipi na kucha, yani anakufanya unafua, kwani haizi ajiri housemaid?
Me, I'll narrow it down to
Thank you.
mkianzana kwanza, basics. When you're getting married to her, huu ni mtu na akili zake, wewe ni mtu na akili zako.
Yes.
Ndio narudi kwanza pale ulisema ati mambo yake kusikia from other people ama ye kukuambia wachana na fulani ni mwizi. I always believe as a woman we are created, I'm not saying that we are more sharper than you guys, but
Instincts zingine
Instincts, yeah.
tuko na hiyo
Six
six.
dhamira yetu iko sharp,
sense.
Yeah.
na most of the time 99% huwa iko very right.
Okay.
Sasa sikiza,
Umekubali hapo.
Umekubali?
sikiza.
Yes, but
Sasa wewe, me as your wife, nimekuja nimekuambia, "Ah, mme wangu, please, nataka wachane na kampani fulani fulani na fulani." I know the reason why. Siwezi kuwa nimeamka from nowhere nikakwambia hivyo. Wewe unasema haujui yeye ni mwizi, mimi ninajua. Kama mimi ni mke wako nimekuambia hivyo, you need to calm down kwanza, uniulize unaongea From what point?
Yeah. Mbona?
There is something maybe umeona mimi sijui. Unaona, huwezi kuja useme ati nimepick maneno kutoka kwa watu nini. Maybe wale watu wanaweza kuwa ni informants, wamejua this person does this and this. During the day he's your friend, but during the night anafanya vitu fulani.
Ananyonga watu.
So mi nimekuambia in a good way, I my husband ni nafaa wachane na huyu. Remember, as a wife, my first interest ni wewe. So nikikwambia wachana na nani na nani, it's not, I'm not telling you ati ndio I'm doubting your abilities to even make friends. No, I'm looking out for you, your best, best interest. So kama nimekuambia huyu ni mwizi and I know once you associate with this person, somehow kule mbele utawekewa mambo uanze kuiba.
Utabadilika.
Okay, kulingana na venye umesema
Uje uchomwe, ufariki.
Ama uanze kwenda nje pia, labda rafiki yako yuenda nje.
most of the times, like 99%, 99% huwa
Hapo.
Uanze kuwa na usherati.
instincts zenu zinamwambia kwamba you guys are right, si ndio?
Oh.
Umeniambia hivyo, like 99% huwa you guys
Most,
Two is better than one, huh?
yeah.
mnasema ni instincts zenu huwa ziko almost perfect, so there's only 1% yenye huwa inaweza kuwa wrong, si ndio?
Always.
Yeah.
Ni kweli.
Kitu naweza kwambia ni kwamba wanawake wana reason na emotions sana sana, unaona, but men huwa wako very basic and they are very real.
True.
Wana deal na ile real stuff venye kitu iko. Hata ukiambiwa huyu ako hivi na hivi, kama sina sababu ya kuprove kwamba huyu ako hivi, I'll have to get that reason first. Ndo so wewe kutaka kufanya hiyo conversation iwe rahisi, just prove it, si uniletee maneno kila siku, uniletee maneno.
Sasa mimi nikachukue mwenye amemshika shingo nikuletee hapa ndio ujue mtu ni mwizi.
Ah, that's not the case and you know exactly what I mean. Kuna vitu ukiniambia kwamba look up for this, for this, for this, nitakuwa, but what you'll do is coming there yapping kwamba kuna hivi na hivi na hivi, mpaka itavuruga vitu zingine mingi
But tena ni
No, it's because
na kitu na
delivery, ni delivery, ni
yeah, the delivery mode.
ndo
delivery.
Yeah.
nakwambia. Na sasa ngoja nikwambie, modern woman, kama venye mmenambia, kama ni chenye nafikiria,
Yeah, ni delivery.
Kama broiler.
wako na ile tabia kwamba this is me telling you, take this from me,
And got to understand, bruh.
Oh, so it's how we say it.
like, yeah, like we nisikize, mi ndo mi nakwambia, lakini hata kama we naniambia, I need time to check it out, kama are you unanambia hiyo kitu
Unajua bado hata tujaanza kama sisi ni modern ama ni nini, but what we are speaking about right now, it's basically communication.
Acha nikwambie hivi. Ama ni traditional. Yeah.
Yeah.
So unasema mimi I can come and tell you your friend is a thug, but nikwambie in a good way.
But in a bad tone.
Nikikwambia in a good way utanisikiza.
No, it's a modern world kulingana venye umenambia. You should be having something on top of that.
Evidence. So nifanye kazi ya FBI.
Yeah.
Sasa Hamilton nitakuletea aje huyu ameua mtu?
Ah, ngoje nikwambie, mwenye amekwambia amejuaje? Si amekuwa na proof ama alisikia pia?
Alisikia maybe.
Nimesikia.
Okay, you see the problem.
Ama hata maybe ako na proof, ni tu ile hawezi nitaka kuniambia.
Sasa
Utaki yes, ni
Sasa
acha Celine, Hamilton sikiza.
sawa. Ni
Unasema the tone of how we deliver the message. Mimi nimeambiwa bwanako anashikana na mtu mwizi. Kwa akili yangu nishaweka tayari bwanangu wewe anataka kuuliwa, atakatwa mapanga.
yeah,
Mimi naja achana naye yule atakufanya uliwe. Sasa I'm saying it in a good way but I'm emotional.
venye umesema.
mimi ingekuwa mimi message kama hiyo ningetoa kama caution, then it's up to you to decide on what to do about it.
Aha.
Sasa ufe uniachie watoto mimi.
So
Sasa nani amekwambia you are real from the beginning?
ndio naku.
Nani amekwambia your story is true?
So it's how we say it.
Eh? Si unaona sasa una believe chenye umeambiwa ni hicho, kwa hivyo hata mimi nitakufa.
So it's how we say it.
Umefikaje huko?
Nimeona mbele mimi.
Ah, umeona mbele, pengine mwenye alimemwambia hivyo ana sababu zake. So hizi vitu za kujijazia vitu like you know everything.
Hujapata mwanamke investigative wewe. Yule mwenye anakupatia fact
Yule mwenye
Okay, it's okay.
Video, hata video ndo hii.
ameweka hapa hivi.
Ukinipa fact sasa nitakuweko na sababu gani?
ya kukataa.
Because we are not competing. What I'm saying is kila kitu we should come into our conclusion kwamba, ah, by the way, you are right.
I like that.
I'm human, hatushindani. But the moment ukiweka kitu kwa akili yako, it's like unataka kuniprove wrong mimi, unataka unishinde, hapo ndo shida inaingia
Communication.
Sasa nadhani shida inakuanga hapo, Hamaton, hata venye umesema tunataka ni kambe ni competition.
sasa.
Probably ni venye naisema ndio unaona ni competition. So I think also there is need for understanding. Venye umesema we are emotional beings.
Yeah, the man. Yeah, understand the fact that we are emotional.
And yes, understand the fact that we are emotional, na venye umeambiwa we are a team, I have your best interest at heart.
Yeah.
Manake
I think hiyo iko.
So mi sitakwambia kama sikutaki, nakwambia juu nakutakia mema.
hutaenda huko, hutaenda huko uchukue platform ya watu ama setup ya family fulani kwa sababu umeipenda uje uilete kwa nyumba yetu. Hatuko hivyo.
No.
Na ujue kwamba sisi tumezoeana na tumetoka mbali na wewe. You were this, I knew you as this.
But due to the fact that
Kienyeji Pro Max.
wewe unajiita modern now, unaona fellow moderns, unaenda huko unachukua hizo trash unazileta huko.
Lakini unajua pia Hamaton, as human beings, wachana kuwa husband na wife, as human beings we also have different characters.
Yes.
Unaweza pata we as a man, si nimeishi na wewe, mi nakujua vizuri sana. Maybe you are outgoing. Sitaki kusema mambo ya introvert, extrovert. Maybe you are outgoing, wewe ni mtu wa watu. Mimi I just keep it to myself. But nimekuja kuona wewe ni mtu nikikwambia kitu, the way you take it, we si mtu wa kuchukulia kitu positive. We ni mtu wa ukiambiwa kitu tu hivi tayari ushaanza kuona, ameanza kuona mimi sina friends wazuri nini, but hujaangalia nimetoka wapi.
Negativity.
Unaona? So most of the time pia it depends mwenye mnaishi na yeye. Most of hizi hata hizi dramas naona on social media, it depends uko na nani. Na wewe ndo mkianzana na yeye, this type of a woman unaishi naye ni mtu aina gani really? There are some women who are like that. They always want to be right.
Yeah.
They always want to be right.
To win.
Yani wana bas, very argumentative.
Wanasema women never lose a conversation.
Yani anataka tu kuwin tu.
Wao wenye they are supposed to be having a voice. Si ni hao?
Ah, hapana.
Hapana, hata wengine they
There's a
When you have a
have a voice.
difference.
voice, I think when
There's a difference.
There's a difference.
you're talking about a voice, mimi ni boy child leo.
Yeah.
I think what they mean when the women say when they want to have a voice is like tunapanga hivi. So babe, ni hivi na hivi, tuko na hii. Tunaweza fanya hivi. Inclusivity, like in the decision
Yeah.
Yes.
Yeah,
making part
Si wewe uamke useme nafanya naenda kununua, si mimi nimenunua.
inclusivity ni sawa.
ama ikishafanywa hata ukuambiwa.
Mimi. It's all about you.
Sometimes it's the being told that we want to do this ina feel your parts
Yeah. Part of everything.
Uelewe if
Having a voice si kiburi.
ikishafanywa.
Si kiburi.
yeah, uelewe from the word go, hakuna kitu good unaweza leta, unaweza contribute kwa family nikakataa due to the fact that wewe ni mwanamke.
Having a voice si kiburi.
Tuelewane hapo mwanzo.
That's true.
As a woman, ukileta kitu positive, hakuna vile naweza sema, "Ah, kwa nini?"
That's true.
Hakuna tu, because you're a woman. But here we are talking in a case whereby kuna vitu zenye hata haujani consult ama haujajua ukweli uko wapi, but you just want to be there ili uonekane uko hapo because uliambiwa kwamba you have to be included. Kama unataka kuwa included, be included in the positive things, si kuniletea tu vitu za kiajabu ajabu kwa sababu unataka ni realize, but the way uko hapo, najua uko hapo, najua wewe bibi yangu. Si uende ulete vitu zenye hazi make sense kwa sababu unataka nikuone kwamba wewe pia una contribute. You get?
No. The first, kitu ya kwanza, give me the space ya mimi nikuwe part of what you're doing. No, that's where you go wrong.
When I married you, already you are part of me. Unataka nifanye nini?
But sasa in the process you end up doing things without even telling me kwa sababu unasema you're the man of the house.
Okay, unataka nikwambie. Kwa hivyo to what extent, cause kila kitu kiko na limit.
Step of the way.
To what extent do you want me to be open to you, nikuelezee kila kitu?
Niambie mke wangu tunataka ni au si nataka, tunataka tufanye hivi, tupange tununue. Make me part of each and every move you make.
Kwa hivyo kila kitu kwa hiyo nyumba kiwe kinafuata protocol.
Not protocol as such, but nifanye tu ni feel included in almost everything you're doing.
You remember,
But where you are already included, kila kitu kiko hapo.
let me ask, when man and wife wakija kwa kitu kimoja, hii oneness huwa ni nini?
Unataka inclusion gani?
Ni nini?
Kwa nini oneness tu ya
Ya kanisani pastor aone na muende nyumbani kila moja njia zake.
ni explain, what do you understand by oneness?
Oneness ni kwamba whatever I have, it's yours.
Thank you.
Whatever you have, it's mine.
It's yeah.
What have material things?
Be it material, kila kitu, kila kitu. Manake hata if at all kila kitu, anything itaenda wrong, the first person to be contacted haitakuwa mamangu wala ndugu yangu, ni wewe. That means you are too closer to me than everyone else,
Thank you.
And do you know,
si ndio?
Correct.
correct?
Today.
Correct. Hapo leo unaongea kama watu 10.
And do you know, today, if you two are married, ufe, God forbid, ufe, unajua mtu wa kwanza atakuwa suspected ni nani?
Ni mimi nimekufarikisha, nimekuua.
Inategemea nimekuwa kwa hali gani.
Umekufia wapi?
Umekufia wapi?
Regardless, regardless.
Na ukiona anakuwa suspected, hata tusianze hapo, rudi nyuma.
Ulikufia wapi?
Kwa nini anakuwa suspected?
Ah,
Oh,
Hapana.
ngoja, ngoja, ngoja.
yeah.
Eh?
No, I want you to get my point.
Mtu hako supposed kukufa.
I want you to get my point. In a setup whereby you're the man, huyu ni wife, death has happened.
Yeah.
God forbid umekufa. No matter what happens, as an African, kitu kifanyika sai, kwanza tu sitaki kutaja ati Wakisii, for example, waseme Wakisii were just chilling, then boom.
Watasema tu ni bibi yake. Boom,
But if you die today, nani huwa anakuaga suspected? Hata watu wajasikia umekufa na nini, Ama tuseme umekufa tu ghafla.
Ukufe tu ghafla. Mwanzo kifo ya ghafla hiyo
Nyinyi tukwe
Ghafla tu.
ambayo bibi
okay.
Ngoja, ghafla.
yake anajua.
Huyu ndo huwa anasuspectiwa wa kwanza.
Kwa nini?
Sasa mimi nasuspectiwa na hata sijui moves zako. Labda ulienda ukanyongwa huko naambiwa mimi ndo nilikunyonga na hata sijui kunyonga watu.
Kwa nini? Ngoje turudi nyuma, just one step, just
Because you're supposed to be one.
Okay.
one step nyuma. Hichi chenye kitafanya hawa watu wote wawe wanakufanya we first suspect ni nini?
We are supposed to be one. Tulisema hivyo kwa kanisa. One body, one everything.
Nimekufa na accident huko, lakini watu wanasema
Ususpektiwe wewe.
Tumesema ghafla.
Hapo.
Ah, nasema
Ghafla yenye
ghafla.
haya, umekufa na accident.
haijapangwa.
Mamako mzazi amepigiwa simu, ayo sana amekufa na accident. Kitu ya kwanza anauliza, alikuwa wapi?
Wapi?
Oh, alikuwa safarini. Haya, na mamake Kadzo alikuwa wapi?
Bibi yake. Mama Kekazo ndo mimi nilikuwa kwa nyumba.
Walikuwa na yeye? Hapana. Oh, mbona hiyo safari hawakuenda na yeye?
So mimi nilikuwa nikufe na baba Kekazo.
Ukiona hivyo kuna issue. These guys, watu hawaongei tu vitu, huwa kuna motive towards that.
So
Mtu hako suppose kukufa.
Lakini sasa in the world we are living right now, mwanzo hata
lakini
Sadly.
tukiangalia huko kwetu huko, si unajua watasema bibi yake anavijua. Na mimi hapa huniambii chochote wewe, unasema mwanamume ndo kusema kila kitu.
Kama kulikuwako kuna okay, hiyo ya kufa iko, lakini kitambo ndo watu wafikirie the first suspect ni bibi yake.
So nataka kusema nimekuwa.
Kwa hivyo hapa in this case unajua huyo bibi kuna kitu hapo.
Kuna
Nilikuwa nataka
Lazima kuna kitu
hata mimi niko side
Let me tell you.
hapo ndani.
yao.
Wacha nikwambie.
hata umefariki tena
Wacha nikwambie.
Hata wewe umekubaliana na
Wacha nikwambie.
Hata huko
There's a friend who passed away. Na alijua ye mwenyewe na akaandika mpaka suicide note reasons why amekufa. Let me tell you, people had the reasons, but still walikuwa wanasema ni wife ndo alifanya kwanza hata huo ni wife alikuwa amemforce akaandika.
So
What?
So you
it's a evil one.
Kulikuwa kuna sababu, like you can't be just good, mko poa,
It's
alikuwa anastresiwa.
cause mkienda nyumbani hata watu wanamuona venye mna behave.
ni mke.
Vitu kama hizo zinatoka somewhere, ziko na source. Si kwamba eti ni mtu mmoja ataongea tu hivi, ziko na source na zitaanza kama let me tell you, unajua,
Bibi yake.
But my point was oneness.
alafu itakuja mpaka itafika huko.
If you're one as a wife and a husband, ukiona wife yako amekwambia kitu fulani, it is always best interests at heart.
Yeah. Yeah.
Always. Yani ukichukulia hivyo for those that are married, if you take it like that, you will never have those wrangles that your wife is trying to control you.
Hakutakuwa na hizo wrangles. Yeah. Control you.
Na unaona mwanamume wa kawaida kama wewe una behave kama mwanamke wa kawaida na uko submissive, I don't think there can be a problem with that.
Okay, what's submission?
Hapo kwa submission ni nini?
Hii
Maanake
So what is submission to you?
submission ni nini yenye unasema?
Okay, ni wide topic, but then again kuna hizi vitu zenye huwa we can go to the negatives of it.
Aya, let's go.
Like wewe ni bibi yangu, si ndio? You have a character of a wife you have to play, si ndio? Na unaijua character yako kama wife, the main ni gani?
Submit.
And make sure that I'm okay.
And na kukua helper.
Mainly helper.
Yeah.
Yes.
Okay. Kama you are not a helper, una expect nini? You are fighting me.
Help.
Like you are not helping me morally. Yani kila kitu chako ni kama tunaenda against. Because you want to control my funds, you want to control my relationship.
hapo kwa
Hapo hapo kwa fans ni kama everywhere narrow down.
Sikiza, bado naenda, situlie.
haya.
Unataka kucontrol vile na relate na watu wa kwetu. Like kuna watu wewe ulikuja nipata niko kwa hiyo family, lakini hii miaka michache umekuja umejua kwamba kuna hapa kuna mtu mwenyewe huyu hata hakupendi.
Umesema mi ni helper.
Huyu hata hakupendi.
Mimi kutaka kukuambia 1 2 3 si nzuri. That's me helping you.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu I am, uko na macho mangapi? Two eyes, si ndio? I am your third eye. I am seeing things we huwezi ona.
Ona,
Nikikuja kukwambia watu wenu wanafanya 1 2 3 4, I'm not against them, but I'm just telling you there are things you need to look out for.
Yeah.
Yeah.
Kuna danger zones unafaa uangalie.
Kuna situation whereby unaweza niambia, by the way, hawa watu wa kwenu kuna ABC, nikamwambia unaona nini? Unaona fulani, achana naye kabisa. Wewe unamuelewa, wewe muignore tu. Unaona? Nimekwambia hivyo na sababu zangu, kwa sababu after all ni watu wa kwetu. Unataka niwafanye nini? Niwakafunge. Kuna vile mimi mwenyewe nita control, nitajilimit association yangu na yao. Lakini we si unisikize mwanzo.
Sasa mimi si ati haya.
Mimi mwenyewe nimekwambia kwamba ignore them. Cause I did that na nimesurvive mpaka umenipata na naendelea vizuri tu. Lakini wewe na kiherehere yako unataka unionyeshe hiyo haita happen. Asikanyage kwa hii nyumba. Asikanyage kwa nini? Na kabla sijakuoa alikuwa anakanyaga na hizo karakta hizo hizo, na mimi mwenyewe nilikuwa na zihandle.
Na mpaka sasa naishi maisha yangu ni yale. Lakini wewe
But your work is to protect.
Yeah.
Your wife.
Your work is to protect. If your wife is feeling some type of way,
But I'm protecting us by doing that because I know him ama her more than that.
na simtaki, una for respect.
Sasa humtaki, unataka nifanye nini?
Ah, sijasema hapana, sijasema tumdelete asikuwe ndugu yako.
Na ni ndugu yako.
Umeona huyu mtu akikuja kwetu, I'm feeling some type of way. Remember, mimi kukuwa na wewe, you're supposed to be my protector, unafaa kuwa kila kitu nikiwa na wewe.
I feel safe.
So nikisema sitaki Auntie Fatuma aje, utaniambia okay fine. As I told you, huyu Auntie Fatuma tangu nizaliwe mimi hivyo ndivyo alivyo. She's not gonna change.
Wewe
But this house, remember, nyumba ni ya mwanamke. True or false? If you don't want her to come here, let's find wise ways of telling her.
Of telling her. Yeah.
But huwezi sema ati ulimpata hivyo basi auntie yangu.
Kwa hivyo atakuja akija.
Okay, sasa huyu Auntie Fatuma leo amenipigia mimi, hajakwambia wewe.
No, it doesn't make sense.
Niko Nairobi na vile naona nimekosa transport.
Naja kulala.
Naona nitakuja crash.
Kuja crash wapi?
Wewe.
Kuna Uber nini inaitwaje?
Ni Airbnb.
Airbnb.
Hutaki.
Mimi na room za kutosha, ende kwa BNB. Kwa nini? Nani atalipia hiyo BNB?
Si wewe.
Mimi sasa.
Yes.
Nitoe pesa akaende huko.
Na uko na jumba.
Na niko na nyumba hapa. Na kuna mtu halali hata.
Aende kwa sababu you're
Unajua Selina anasema labda
Sasa anasema ni
protecting.
Auntie Fatuma ni mchawi.
kumprotect.
That's the problem. That's the problem.
Una protect your wife, you don't want wahala kwa nyumba.
You are as a protector.
Remember, your wife does not want to see this person, na unajua tu akija tu hapa, yani kutakuwa na some bile, kutakuwa na some commotion, kutakuwa na negative
Commotion.
Lakini bile itatoka wapi?
vibes.
Si kwangu ujue.
Ni kwa wife. Remember, you're protecting. No, I have seen men defend their wives against their families.
At all costs.
So that's what you want.
But mimi
No, remember, sisemi tuwachane na family. Hatusemi uachane na familia yako. But remember, this is the person you're living with every single day.
Me Hamaton, me.
Na amekwambia kona issue na Auntie Fatuma, and Auntie Fatuma is just coming for, anamwambia auntie, asante sana umefika Nairobi. Kwanza umekula? Mwanangu sijakula nini? Nakwambia fanya hivi. Kule nyumbani hata mamake Kadzo hayuko, alikuwa amesafiri, na mimi mwenyewe hapa kazini najua natoka saa 12 jioni na nitaenda side hustle.
Kumejaa kitu kama hiyo.
Fanya hivi auntie yangu, naleta Uber hapo ikuchukue ikupeleke mahali pazuri.
ikuchukue.
Kwanza nataka unakaa umechoka, nenda massage kwanza auntie.
Na pesa ya bwanako ndo inalipa hiyo.
Si ni wewe?
Sasa hapo kwa fans ndio
Shida iko wapi?
Na sasa mimi ni
Hamaton ana draw the line.
No.
Alafu sasa wewe ndo protector, wewe ndo helper sasa. Mwenye unapatia watu ma BNB, mimi nikilipa.
hapo ni hell. Hata mimi nimekataa, imagine.
Si ni wewe ndo unaongea?
Nimekataa hapo Hamaton. Hata mimi nimekataa.
Okay, hapo
Sasa
Manake sasa hata
mimi kivyangu mimi hiyo ilikuwa sikia
huyo protector ndo anaweka kampeni huko watu walale, mimi nikilipa.
walale nje.
Hamaton. Hiyo ya Celine, mimi kivyangu mimi ningemwambia si Auntie Fatuma yoaje haishi hapa.
Pesa ambayo tungepaint ile nyumba yetu.
Si yoaje alale tu na aende zake. Acha Auntie Fatuma aje.
Exactly, cause mimi ndo bwana wako na nimekwambia I know her.
Mimi I wouldn't block that. I will tell Auntie Fatuma to come sleep and then go.
I know her.
Si ati akuje akaa.
It's very okay.
Lakini in the case
It's very okay for her akuje crash this night, then asubuhi hata sitalipa hata bob.
Aende zake.
Atachukua matatu atakuja hapa atalala na asubuhi hata.
Lakini nawe hiyo pesa ukaiharibu kwa jini.
Lakini wewe akili yako au protector imekwambia
unaona?
Hamaton, let me tell you the truth.
naende.
Amekuja hiyo one night ameenda. For the next one month, the way I know your wife, itakuwa ni issue ni hiyo. Alikuja, ulimwona hata venye alikuwa ameweka viti.
Ananiangalia. Mwanzo hicho
Hiyo ndo shida.
Alikuja,
kiti
Sasa
Hiyo shida ndo naongea sasa.
haya, mtoto amekuwa mgonjwa ni mchawi.
Why should that be a
no,
Alikuja.
problem?
but me I feel like Hamaton, hata kama vile Auntie Fatuma amekuja nyumbani ni sawa aje, si lazima I
It's not supposed to be a problem. Why should that be a problem?
Auntie Fatuma was chilling.
attend to her. Auntie Fatuma was just, I don't have to attend to Auntie Fatuma. You are still protecting me by allowing me not serve Auntie Fatuma. Ama ni vipi? Lazima Auntie Fatuma akwe serve. Si lazima Auntie Fatuma akwe serve. Because Hamaton here doesn't want to spend the money. Ama he doesn't want to
Now that's where I come in. Let me be a modern
Yeah.
spend the money and it's okay.
woman. Let me be a modern woman.
Hata it's not
I know my husband.
I'm supporting.
specifically about the money. What I'm saying is ni kitu ambayo inatucost, ambayo mtu angetumia akili kidogo haingetucost.
Yes.
Si ati hatutumii akili kidogo.
Kwani
Like tungereason no, si hivyo.
Unajua unafanya ni kama sisi ni zuzu sasa.
You are not getting my point. My point is kuna vitu zingine ukireason kidogo tu beyond average hakuna shida.
hamna.
Hiyo ni beyond average.
Yani unaona like
Unaona sasa reasoning zetu ni different. Unaona mimi nimereason beyond average,
Beyond average.
but ukireason average utaleta
nimeangalia. Nimeangalia.
Kama pesa si shida.
shida tu.
Sasa wacha nikwambie.
Hapo pesa si shida.
Yani hata siongelelee mambo ya pesa. Let me tell you. Siongelelee mambo ya pesa kabisa. Mimi ninaangalia relationship yetu.
Well-being, yeah.
At the end of the day, if this is an issue, kama huyu auntie ni issue, kwa kweli naona every time this auntie appears, my wife, na huyu ndo nitabaki na yeye.
Why can't? Problems.
Yani I will do whatever it costs. Remember ukimwambia auntie hivyo, hiyo excuse nimetumia kitambo afikirie ati hataki hapa, it will take time.
And what if it is mommy? Mnaweka auntie, na what if it is the mom?
Mother in love.
My issue hata sikumconvince.
My issue is tutafanya hivi, hii pesa nitalipa huko kwenye nitalipa. I'll be less that money. Na nilikuweko na mipango yangu. We hujui, you know nothing about that.
Yeah, 'cause you don't tell me.
Wewe ukiishiwa utaitisha tu kama kawaida.
Kwa sababu hatujui za
Kwa sababu hata huniambii,
Na
ngapi, so ni sawa
hutuambii.
siwezi kukuambia kwamba basi ile pesa yenye ilikuwa kukusaidia nilimpa Auntie Fatuma na wewe ndio ulikujua
kuzitoa.
You don't
na idea.
Kwa sababu
communicate.
Itakuweko issue.
communicate.
Hiyo itakuwa issue.
What if nikuje nikwambie, mme wangu, fine, we want auntie, and that's why I'm saying communication. Auntie aende alale kwa Airbnb. Uniambie, sawa sweetheart, mi sina shida, auntie ataenda kulala pale, lakini unajua when we were planning for this month tulikuwa na budget ya hii na hii na hii. Hii ya auntie iko vipi?
You don't talk.
Mwambie relax my, remember it's me with the problem. Mwambie relax my husband, unajua nilikula chama, niko na 5K mahali, fanya hivi.
Yeah, I'll pay for Aunt Fatuma.
Ah ah, si ati I'll pay, fanya hivi, chukua hii, at least utaniambia, ah, okay, fine.
That is on a second thought. Lakini first of all, to raise hii issue, your point was mtafutie ulipe. Si ndio?
Ah ah,
Kwa sababu mwanzo
Kwa sababu
Si ndio? Si ndio?
mi hata
sijui ukoje, uko nazo ama
sijui kama uko na pesa ama huna.
Hujui
ndio maana
hauna.
si tuko
nimesema money is not an
Huniambii,
no.
issue here.
huniambii.
Sasa unaona, that's how you guys reason. That was the first option. Hii nyingine unaileta after kuona ni kama imegonga mwamba, italeta issues.
Hapana, mimi option yangu ilikuwa ni auntie aende kule kwa Airbnb, na hata ningekuambia fanya hivi, since mimi niko kwa association ya watu wa Airbnb, I can call somebody. Remember, I'm a modern woman. I have, yani mimi connections zangu ziko tu kwa simu.
Kuna connection.
Unajua my BNB zote.
Ah, si mimi mwenyewe nazijua.
Bibi yangu huyo.
Nazijua kwa sababu gani?
Anajua na ni bibi ya mtu kwa
Niko kwa biashara kaka.
Niko kwa biashara, mi niko katika ile committee ya wale watu wa nini, wa Airbnb.
biashara.
So I'll tell you, this is not an, remember we are dealing na maisha ya saa hizi, yani there are small small things. Hata pesa si shida pale, pesa si, but then most of the time it's not the money that is the issue.
Yeah, money is loaded.
But ukumbuke ujue, na this is for a fact, huwezi toa pesa katika relationship.
What do you mean?
Pesa haizi katika equation ya relationship.
It has to be.
It has to be there.
Pesa iko na iko na percentage kubwa.
It's true, that's why I said
Kwa hivyo ukianza kuignore pesa, hiyo shida ndio itaibuka.
no, that's why nikasema
Sasa amesema hata ni
Manake leo 2024 hakuna tena I love you the way you are. Hakuna kitu kama hiyo.
What do you mean?
what are you bringing on the table?
Unanisort, tunasotiana. You can do this, thank you. You can do this. Hata wewe mwanamke pengine hutaambiwa, utaambiwa nakupenda tu vile huko. Lakini kuna vitu zenye mtu atakuwa huko ni kama kuna kupendwa na kuvumiliwa. Unaona?
Hapo.
Like uko tu like nini? Sawa. Cha huyo anyamaze.
Ni kuvumiliwa sasa huko.
Unavumiliwa, umekuwa kama mzigo, lakini hutaambiwa cause kuna we have a history, we used to love each other. Hakuna. Lakini kuna ule mtu ambaye ukipiga huku unapiga huku, unajua kwamba mnasaidiana in a way. So inafikia mahali you guys hatuwezi toa hii pesa katika hii equation.
Hatutoi pesa kwa equation. That was my point from the word go. Ndio ifike mahali tunasema auntie ende kwa Airbnb. We are talking from najua what you have, you might not know what I have, as people say. But by the way, I don't believe my money is mine and you no, hapo mnitoe.
My money.
Modern,
So you are different. Na wewe
Hapo mmenitoe.
so mine,
Eh?
unasemaje?
No, hapo mnitoe.
Ours both.
Our money.
You are my ours.
Your money is our money, and
Yeah.
Na you and yours.
my money is my money.
Mine is also yours, but it depends.
It depends on
Sikiza, mimi nasema,
Ina depend na nini?
what.
musema your money and my money is ours.
Hiyo ni topic ya siku ingine.
But for mimi ujue, naweza kakwambia niko na 50,000, lakini niko na 500,000. Ni tu hujaniuliza.
Yeah. Yeah.
Hujaniuliza, my wife, uko na how much?
How much? Yeah.
Na since you've not asked me, I will not say, na si ati nimekuficha.
I won't tell you.
You didn't ask.
But you will ask and you want the exact figure.
But sasa we ask from them, they don't tell us.
No, no, remember I'm asking. Sweetheart, uko na ngapi? Uniambie niko na 1 million.
But from the word go, you guys, I thought you said that we have to be equal. Don't you think it was up to you to tell me how much you have?
I didn't. No, remember it was a question she asked.
It was a ni mwanamume alikuwa amecomment.
Alikuwa amecomment.
Equal bills, equal tasks.
Yeah. Sisi tulikuwa
Sisi.
So with you, you are not up to that
tumesema.
Mmekataa hiyo. We are not.
equal bill.
Hapana.
Na bado no.
Mimi I'm not for equal bills,
Wamekataa equal.
Mi mambo za equal never.
equal tasks.
A man is a man.
Hata hapo venye umesema ukicontribute
Mwanamume ni kichwa, mimi ni
Yes.
unamaanisha nini?
shingo.
Bas.
Manake
Mimi nafaa kusaidia.
Helper.
Helper. Biblia inasema hivyo.
Huyo ni yule alikuwa amesema huyo nini Charo.
Huyo ni Gen Z.
Mimi.
Gen Z ndo amesema hivyo.
So sasa imagine saa hii utajudge vipi mtu mwenye si Gen Z, mtu na shughuli zake like amepita kabisa hiyo, ako nyuma huko, lakini ana behave kama mtu wa Gen Z. How do you deal with that?
Ya, huyo ni misplaced.
Akili yake si timamu. Yeah.
Ni misplaced.
And that's the majority. So women, hata
For women ama men? No.
Hapana.
some of them.
No, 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 no.
but you see, Gen Z pia ni watu wenye wanakuwa watu wazima wenye watakuwa into relationships.
Ngoja nikwambie.
Those are the husbands and the wives you are going to have hapa
Unajua kuna watu ambao
Our in-laws.
nje. Yes.
you guys amjui ule ukweli vile kunaenda.
Tuambie.
Unaona nowadays kuna hii watu husema kuna hii bell. Kuna hii bell ya watu ambao wanakuwa misinformed na social platforms.
Mpya.
Oh, bale ya Bale.
Yeah.
Beli ya mtumba.
Yeah, yani kuna kind of like category wanakuwa misinformed na social media platforms.
Beli la mtumba.
Anasikia mtu fulani anasema hivi na yeye anaichukua ile kama anadhani kwamba that can be a lifestyle, kwamba mtu akifanya hivi mfanye hivi, mtu akifanya hivi mfanye hivi, unaona?
Wanaitumia kama manual.
Sasa anaitumia hiyo manual, ikifail hata rudi kwa ule mtu kumcondemn, ataanza kulaumu kila mtu mwenye anamuona, anaanza kulaumu kila mtu like men are dog, men are don't, a man can't do you this, a
For me it narrows down to mtu anajijua ama hajijui.
Hiyo
No,
man can't do this,
it's so
huyo now,
unaona?
specific.
yeah, huyo ni mtu hajielewi number one.
Yeah. Hajielewi.
Huyo ni mtu
Sasa
There are good men out there
hajielewi.
unfortunately ni wengi,
wenye wanasemanga what they earn.
Or those who say what they are are the good men.
unfortunately ni wengi, yeah, unfortunately ni wengi.
For a woman who has like mwanamume lazima kuwe hivi na hivi kwa sababu ameona kwa TikTok ama ameona kwa nini, haitaenda mahali because huyo wa TikTok ni different.
Alafu before endelee,
Uko hapa na huu charo wako hapa.
Real, yeah.
But the thing is, kuna pressure, the pressure
sasa hawataki kudeal na huu charo hawa, hawataki kudeal na huu like, alafu
Tunataka kudeal na Charo lakini Charo pia akuwe reasonable.
wa social media.
unaona wanataka charo awe hivi na hivi na hivi, but wao usiwapatie standards. Hiyo ndo shida ya modern woman. A man should be this, a man should be this, but they are not supposed to be thising anything. Ni wako, let them be. Anasema you can't get married to a broke guy, lakini yeye mwenye anasema hivyo hana hata kazi.
Lakini si umesema uta provide.
Eh, you are the provider.
You said wewe you believe
You are the
It's
that you are the man should
provider.
my choice, it's my choice, me
provide na kwamba wewe ndio
Alafu na kuna
as a person.
umemuoa.
Mimi it's my choice,
So yeye atake
wait,
mimi as a person.
care of the
it's your responsibility.
Sijasema kila mtu ako hivyo.
housekeeping.
Manake what if mwenye unataka kumfanyia hivyo akireason kama wewe, kutaendaje?
Kama mwenye unataka kuni providea
Akireason vipi?
Akireason kwamba pia anataka standards, kutaendaje?
mwanamume ama
Mwanaume, manake mimi vile najua, tutoke huku kwa modern, back then ulikuwepo mwanaume anaweza ona mwanamke mwenye hana kazi, mwambia mambo poa, unafanya nini?
Ehe.
Ah, niko tu, ulisoma, hata sijaenda shule. Hivyo hivyo, na ameoa ameweka, na hakuna shida.
ende mwingine aoe aeke.
Yeah.
I actually don't think kitambo wanaume walikuwa
But
Oh, wewe kama una
wanauliza mtu kama amesoma.
Yeah.
yeah,
I don't
So they were
si unaona
think so.
just hakukuwa na mambo
hakukuwa na any standard,
so
Hakukuwa na
mengi.
that's the
standard.
hakukuwa na any standard.
Now that's the
traditional man.
Yes.
Na wanawake pia.
traditional man. Wanawake pia walikuwa wamezoea kukandamizwa then.
Wao kwani unuzo
Oh, so huku kutokukandamizwa
Now we have a voice, it
hapana, mimi
ndo
becomes a problem.
sitakuita kukandamizwa.
No, wanawake
okay.
Wanawake walikuwa wamezoea kukuwa the housekeepers.
walikuwa, yes.
Yes.
Ukija kuolewa, how in your mind already you
That was their role.
It's just fixed. I'm supposed to be a wife.
know this man has come, amekuja kunichukua mimi.
Yeah. Na mimi ndo bibi.
Hajauliza nani anafanya kazi wapi. Ah ah.
Eh, alisoma
Okay.
Actually their concern
So the point comes kwamba
ni kama alikuwa anajua kupika.
was, can this woman bear children?
Yeah.
yeah. No, unaona nowadays sasa concern ni kwamba people want to get married but they don't want to be wives.
That was the majority.
Anataka aolewe, at the same time anaishi vile anaishi.
What do you mean wives?
Okay, what do you mean?
Yeah, wanataka freedom ambayo it's not practical for a married woman.
Si wao wamesha. Ah.
Yeah.
Example?
But you also want freedom.
Yes, wewe unataka kuhang out na boys
Wewe pia unasema bado unataka.
But mimi after getting married I'm limiting myself knowing that I'm married.
uende.
So now you're
Yeah.
No, you're speaking.
saying the woman doesn't the
But like this is real shit. Ni kitu yenye ina happen.
Okay.
Like mtu anaweza olewa but zile vitu anafanya ni vile tu, yani saa hii huwezi differentiate bibi ya mtu na mtu mwenye hajaolewa.
Kwa sababu vipi?
Cause kwa sababu tabia ni zile moja.
Yeah.
Wamaanisha vipi? Mama tojemeni.
Tabia haziwezi kuwa moja.
Vipi
Manake mimi
Tabia ni moja kwa
wataka kusema sisi
kama mimi niko
ngoja.
ni mimi tayari mke wa mtu
haya,
Okay,
nikuwe niko
tabia zake ni gani zenye ni moja?
let me ask you this. Ni nini kinaweza kukwambia kwamba huyu mtu ameolewa ama hajaolewa? Leo like hii dunia tunaishi, umeona watu wawili wanakuja hivi, nini kitakwambia huyu ameolewa ama hajaolewa?
Huwezi jua,
Huwezi jua.
No, of course you can't tell the
you can't tell,
Huwezi jua.
difference. You can't.
huwezi jua vile wanakuja, ama mwenye anaolewa anatembeanga hivi ama
Back then, no, back then we used to know cause there was a lot of things.
Ama wife material.
Okay, the
ama ni rinda refu.
Yeah, dressing code, behavior, vile mtu like kuna mtu unaweza kumsalimia ukajua ah, huyu mtu ana morals.
dressing. Yeah, the dressing code. Yeah. Before you'd know.
But nowadays mtu ameolewa na bwana, lakini vile nimemwona tumeenda kwa modern eatery, the way ameniangalia na the way amevaa hana tofauti na huka. So I'm like she's available.
Lakini si ni bwanake ndo amemkubalia. Kama mmeenda na bwana.
Amemkubali avae hivyo, she's not available.
Sijakataa, sijakataa,
Huyu ako na pete, wewe mwanamme na ni yako ya ushera una
hatujafika huko. My point is Hiyo point ya differentiation huwezi fika, huwezi
Okay.
Huwezi
These days
differentiate,
jua.
it's hard.
Sawa,
si ndio?
Yeah,
Yeah, it's hard.
sawa.
these days it's
So you are
Hapo
hard.
together with me kwamba vitu
tumekubali.
Yes.
zimechange.
Yes,
Yes, things have
Kabisa.
Okay,
changed.
things have changed.
sasa now that things zimechange, inafikia mahali inakuwa very complicated kwa sababu huyu mwenye ameolewa, si first point hukuweza kudifferentiate kwa sababu ya dressing code na vile amebehave, si ndio? Unakuja unapata kwamba una proof kwamba huyu ni mtu ameolewa na ametulia, lakini bado tabia ni zile zile za huyu ambaye hajaolewa. It makes no difference.
Ambazo ni zipi? Kwenda dunda ama
Tabia za kiajabu ajabu, kwenda dunda, kwani kwenda
Tabia za kiajabu ajabu gani hizi?
ni gani? Tutaka kujua hizo tabia za kiajabu ajabu ambao wameolewa sahii wana portray.
Hizi za kiajabu ajabu. Ah, jameni.
Kwenda dunda.
Okay, you as the traditional man,
ngoja.
What do you think?
what's your concern and where is the point where you draw the line and say, this woman ana behave
Hapa.
Kiajabu ajabu.
kiajabu ajabu?
Okay, like
What are these things? Okay, what are those triggers? Because to me it's a trigger. Ile ukiangalia hivyo you're like, this woman, no, there's no way this woman is married.
No.
Okay, ni complicated, maybe utaelewa as a woman, but
We are here to
No, try me.
a man should
understand today.
Try me.
understand. Kuna vile unaweza jibeba mbele ya mwanaume akashindwa hata na kukwambia, "Can I take you out?" Hamjaongea mambo mengi, but vile umejibeba, the way you respond towards him, you get in a normal conversation.
Okay.
Tuko kwa, let's say tuko hata kwa bus stop, vile nakuongelesha and how you reply to me inaweza kunipa kwamba hapa wrong
Wrong number.
Huyu ako available.
number, eh.
Wrong number, hayuko.
But kuna vile unaweza niongelesha as a married woman, I'm like, "Excuse me, are you flirting with me?" Ake amekuuliza kitu rahisi sana, hukuwa unipe hiyo detail, umenipa detail na like you are interested in a lot of things ambazo hata sikutaka kujua, you get?
So it's how somebody carries themselves.
Yeah, herself. Na sasa hao kila mtu anajibeba hivyo, like it's a kind
Si kila mtu
Ah, si kila mtu.
ngoja, majority ni kama it's a kind of a fashion for you uonekane kwamba huyu anajua vitu, like you should be knowing, ujue kuflirt kidogo, kuna katopic kenye kali juu ulikaona,
lakini. Yeah.
No, I think no.
nilika.
I think what you want to mean is there's this narrative mi husikia from, I wouldn't say modern woman, but kwa hizi conversations around marriage za siku hizi, muskia a woman should be, guys, don't judge me, but muskia a woman should be, hey, hata mdomo yangu can't even say that one.
You know,
A woman should be wild, wild, wild,
Just say it.
Oh, and in sijui what.
alafu sijui ni the you mshaisikia ni
Hiyo.
Hiyo,
wild, alafu sijui yani in this one package ni kila kitu. You know the words I can't
But towards kwa
Yes.
because but kwa mtu wake, that's true.
mtu wake, si towards everyone.
But those are only advices you would get kuzisikia katika hiyo setup ya somebody's getting into marriage and somebody is, ama wamama wamekuja wanakuambia vitu kama hizo, yani those were meant to be
Yeah. For a specific person. Yeah.
wamama wanaongelesha wasichana, unaenda kwa marriage, basi fanya hivi, kazi yako si kufua nguo, pia jioni unafaa ujue unaweza sukuma ukuta, yani
Fanya hivi na hivi. Mpaka
Sasa
things like that.
ianguke.
Kuta za Yeriko.
come to think of it kwa hii platform kwamba she's married and she's that way to everyone she meets.
Ah.
That one was not ready for marriage. Huyo hakuwa tayari
Okay.
Sasa unfortunately huo ndo ukweli
kuolewa.
Hapo ndo wanasema hiyo
Lakini si
tunadeal nao.
ndo roho ya imemuingia.
wote wako hivyo, Hamaton.
Eh,
Hiyo
Ukweli huo ndo manake
huyo ni something else.
Huyo ako possessed.
ukipata mtu mwenye ana reason vi different, anaweza kuitwa kwamba huu ajui, huyu anakaa kama mshamba mshamba, hajachangamka.
Ndo vienyeji sasa.
But those people who can get into any conversation, any platform, wakacontribute hata ujinga, wakavaa vituko, wao ndo like, yeah.
So how would you tell the difference between a married woman katika maisha saizi na mwenye hayuko married? Remember, people can act.
Yeah.
Tunaweza kuwa tu sisi wawili, maybe hata mimi na Brenda, hutujui, hajavaa ring, sijavaa ring, nimevaa kwanza dera mpaka kule chini, yeye adecide maybe avae skimpily, yani ile kama demu wa saa hizi, mimi nimevaa kama mtu mwenye ako very married. How would you tell the difference?
Nowadays pale tumefika 2024, it's not about how you get dressed. 'Cause kuna mtu anavaa vituko, si kwamba anapenda, 'cause aliona mtu alivaa hivyo akafikiria kwamba that's kuvaa ile, that's the best, amevaa hii.
Na yeye akavaa.
But after umevaa whatever venye umevaa, after communicating with you, tukae na wewe kama 10 minutes na kujua, 'cause kuna vitu zenye mimi naweza kuongelesha one word,
Ushamjua.
Character, eh?
one word I'll be like, "Okay, bye, nice to meet you."
It's a wrap.
Na kuna vitu naweza kuongelesha, you'll be like, "Okay, mtu umeniona tuongeleshe mpaka utafute namba yangu."
It's a wrap.
What do you think we'll talk next?
Character.
Na wewe ni bibi ya mtu na tumeona hapa stage, unataka namba yangu tufanye biashara gani? Na sijakwambia nafanya kazi gani after all. What do you think will happen?
Utatafuta huko mbele.
So ni character at the end of the day.
Yeah, so halafu hiyo character sasa ndo ambayo yani iko kila mahali.
And how you carry yourself. Mi sijui una hang out na kina nani
Na
Na doubt hiyo click unakuanga nayo.
No, mimi naenda popote, like
ama mtaa gani,
Eh?
mimi nachanganyikana na watu wengi sana.
but
mimi
Uko
Consider.
nakubaliana na wewe, hata mimi nimewaona Hamaton.
ni
Like
kweli.
wengi.
Ni wengi.
ni wengi
Ah.
Nyinyi mtatuambia base mna hang
na majority.
Utatuambia ni wengi Hamaton,
out pia sisi tukuje tuchunguze.
Cause
Maanake mimi sija
nakubaliana na wewe.
kuna vile mtu anaweza kujibeba ukajua kwamba hapa niko na limits ya conversation yangu.
Yeah,
Like kama si kazi na kama si normal mambo ya maisha, hatuwezi enda
You can't go beyond this.
you're right.
kwengine. Maanake hata ukiongea neno moja tu likienda off board, it's like, mbona unajisahau?
Are you okay, bro?
Are we really doing this?
I think you're right because I always say, even as a woman, whether married or not, when you're having a conversation with the other person, you need to know mnaongea kwanza juu ya nini kwanza na limits.
Na your limits, your thresholds.
So hatuwezi kuwa tuko kwa ofisi and tunaongea
Na tunaongea.
Mambo za hizo, yeah.
mambo, we are flirting, we are flirting and I expect
Nothing.
kwanza nikianza kuflirt, where we accept already usha entertain. So kama mimi am a married woman, you're very right, unasema kuna vitu zenye unafaa ukiniambia mimi, ama unaweza
Kuna man,
Nikwambie.
kuona ni compliment, uniambie, "He, madam,
Hey. Na hiyo shape
Si umeweza.
Na
wacha, si umeweza, haiko haina mambo, si unaweza,
haiko
umebeba.
is fine, hiyo bado iko okay."
umebeba.
Uniambie, "We, kuna venye hiyo skirt imekushika venye inafaa."
Eh?
Actually,
Eh, that's a
Hey.
now when you do that, nitakuja kuza, "Excuse me, what did you just say?"
wrong.
Na, ama wewe unaambia wacha wewe.
No.
Sasa hiyo ndio unataka.
Najua
Sasa now that unaona sasa ukisema
Ambia wacha.
customer.
nikikwambia
Customer. Umefika.
Najua ni wale.
Customer.
Yeah, sasa.
sasa unaona sasa ukianza kusema ati we like really now that's
You mean it?
Do you mean it?
You mean it?
Najua we are on the same page.
deep. Now that takes you to the next point.
Yeah.
Utaanza kuniambia, "Yeah, like for real, wacha hata hii ya leo ile ulivaa jana, hiyo ndo wazimu.
Yeah, jana wazimu.
In fact, umekumbuka ile trip ya tumeambiwa sijui ya nini, vaa hiyo.
Wear that. Yeah.
Okay, so my question is,
Na by the way, mzee alikukubalia utoke hivi that time, maybe hujata ako married, alikukubalia wewe?"
Unajaribu kutest
Ah, the lady ayo, mzee mgani?
You're trying to test waters. Mimi niko single.
ndo nakwambia, but at
I'm not taken.
Maongezi.
that point huwa huyu mtu imefikia hiyo point umecompliment kila kitu, huyu mwenye alikuwekwa na mpursue akitake any step towards that conversation, hata kama anafanya makosa, amekuwa invited.
No. Yes.
Yeah.
Unfortunately, that's the life we are living. Kila mtu like, yani kitambo ilikuweko kuflirt na mtu,
Haya.
Sasa
it's like kumdharau. Nowadays
nikuulize hivi,
Yeah,
ni kama
Hamaton.
true. Hata mi by the I'm like that until today.
Yeah.
Me, if you flirt with me, umenidharau.
Yeah, hata mimi. Hamaton, let me tell you this.
Umenidharau. Why?
Sasa the fact that way you are married, unione mimi nimevaa uanze kunicompliment hiyo skati imeshika sijui nini nini, na wewe uko married, uko na bibi unampenda nyumbani sana. Sasa wewe huku kwangu unanifuata ni mapenzi.
Mbwa ni mbwa tu. Kwani nani alikwambia?
Ah, ah, ah,
Oh, okay, so you agree? Ah!
Ah, hey, so what are men, guys?
ah.
Guys, wanaume ni nini?
Oh.
Kuna
Ni
Oh.
wanaume.
mbwa.
Kwani nimekwambia kila mwanaume ako perfect?
Ah, men are not perfect.
Yeah, ndio nakwambia mbwa ni mbwa.
It's about hata wanawake were not
Sasa
Hata wanaume.
perfect, but hiyo being
nikuulize hivi.
Same thing.
Na sijakataa.
but now we So
What I'm trying to say hapa ni kwamba tusichukulie kwamba a man should be this way na mwanamke asipewe standards. A man awe na standards na mwanamke awe ako free tu. We are in this together. Manake mbwa ni mbwa, mwanamke, mwanaume.
Lakini sana mwanaume.
Sana imetoka wapi tena?
Hapo kwa statistics.
Statistics have it.
Kwa nini? Mimi natumia instinct zangu kujua kwamba you are interested.
Hivyo.
So unasema the things that you can accept should also be the same things. Tuseme kama like right now, for men to be polygamous ama for men to have
Yeah.
It's okay.
many, it's okay.
It's okay, but for a woman, yeah.
And like the Muslims do it and it's okay.
Yeah.
We also have like some of our cultures kuna
Yeah.
Giriamas do it.
yeah, they do it and it's okay.
Yeah.
Sasa mi swali yangu ilikuwa ni, why is it not okay for me sasa
As a woman.
To also have
as a woman, tuseme wewe uko tu sasa poa, lakini mimi as a woman ni kuwe na
husband number 2 hata mimi.
Yeah, husband number two.
husband number 2, 3, 4.
Yeah. Why? Mbona si sawa?
Why is it not okay?
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Hiyo naweza sema ni sawa. But tumesema mwanamke ni helper.
Yes.
Kwa hivyo utakuwa uko na help wanaume wanne kwa wakati mmoja.
I'm helping.
Si ni helping. Tuko tu helping.
Na wewe wewe ni kichwa.
Manake
Na wewe unasaidiwa.
Afadhali mimi.
Provider.
Unasaidiwa pia na
Provide
So unaprovidiwa na wanaume wanne.
Na wewe
Na wewe unahelpiwa Unahelpiwa na watatu.
Twende pole pole. Unaprovidiwa na wanaume wanne. Alafu unawahelp wote. Are you fair? Like literally.
So wewe
We want to talk fair.
Tuseme hivi. Manake mimi I took the burden kama ni provider. Wa kulalamika ni mimi, manake mimi ndo na provide. Si ndio?
So you've taken the burden, you're providing for me, you're providing for Brenda, you're providing for Celine.
Sikiza. Lakini you are not fair kwa sababu kwa nini watu wanne wanakuprovidea wewe peke yako?
That's not being fair.
Na kwa nini wewe
Una wanne,
Mbona wewe
Na wewe mbona providea watu wengine
unaganyie
unahelpiwa na wengine?
wanne? Mbona?
Mimi nimekwambia hivyo kwa sababu ona, utachukua kusaidia mtu, si unanisaidia cause I want to be helped, si ndio? Si unanisaidia kwa sababu back then you are a helper. So unanisaidia mimi like how does this work? Unasaidia kwa wakati mmoja unasaidia watu wanne.
Unakusaidia wewe na Charo.
Wewe Hamaton Charo, Kazungu na mwingine.
Si ndio? Okay, hiyo setup yako maanake si you should be having something, ni kitu umefikiria. Utakuweko hiyo how will your system work? 'Cause mimi hiyo system ya wewe kuwa na wanaume wanne, cause yangu mimi set.
Which system? Which
Yako
Like nitakuja nitamuweka hapo nyote wanne na mtakaa hapo na hakuna shida.
Why?
Mine is set. It used to work. So see, I don't
No. No, we can't say used to because that's what I'm saying. Let me tetea the modern woman.
The reason as to why it doesn't work ni nini?
Let me tetea And I'm believing this modern woman. Let me just cut naked boundaries. I'm believing this modern woman is a Christian. Sitaki kuongea juu ya mengine juu sijui how they do their things. If I believe this modern woman is a Christian, ni if kama ni mimi nichukua kama helper, wewe hata mambo ya sijui au wengine kuwa providea hiyo haiko. So you're dealing with me na mimi na deal na wewe. Na mimi there is no way as a Christian I can think of ati sijui niende nikuwe na wanaume wengine. Si ni kweli? I can't think of it that way. So it comes back to you. Why do you feel like it is okay for you
to have other people?
Na mimi mwenyewe
Mpango 1, mpango 2, mpango 3.
Hii ni reasoning ya modern woman, si ndio?
No, hata okay.
Mi hata
No, Hii si general.
Reasoning in general.
Unajua
Okay,
Ilikuwa inaitwa
you
unajua back then
polyandry.
traditional man na traditional
asingesema
Polyandry.
man kitambo, unajua there were reasons why a man was given the leeway to marry another woman.
marrying so many, yeah.
It is not the reasons that we have these days. Kitambo ilikuwa ni Hadija, sorry, no, let me use another name, Caroline cannot get kids. Unaona? And you know, you sit down with Caroline, naambia Caroline, my wife, I love you very much. We cannot get kids.
But sasa, yeah.
That was then. I'm not talking about now, because now Caroline will go like, okay, fine, I can't get kids, but kuna inaitwaje IVF.
IVF, adoption.
So, but then ulikuwa unakaa chini, imejulikana, but still wait.
Yeah. Reasons za then.
Reasons za then na za saizi. But then it was also very unfair because ilikuwa the perception was it's the woman who
The woman who has a
That's the
cannot get kids.
problem.
problem.
Nobody ever checked on the man.
Man, yeah.
Aulize, maybe ni huyo shots ana ni ziko azifiki, unajua. But you still accepted it. The people would sit down, mnakubaliana, they talked, it was an agreement.
They talked. Na haikuwa ya kuficha ficha kama vile mnafanya saa hii.
Haikuwa and this one atakubali nani
And the modern woman, and the modern woman is very concerned about that, si ndio?
Yes.
kwanza hata sidhani hawezi modern
About mtu kwa
Haizi kubali.
woman.
Like if you are getting married,
I think you guys nowadays are focusing on the wrong things.
No.
when you
Ah, no.
Manake people are not marrying at all, hata huyo mmoja.
mean focusing on the wrong thing,
So I thought you would be focusing on this. Mna focus not, people are not getting married. Watu hawao.
No, people are not getting married.
No, people are
People are getting married.
getting married and there are people who are really doing good marriages.
In their marriages, yeah.
Yeah. People are.
Yeah.
Zinamwambia hivyo statistics zenu.
Ndo nimekwambia mi nimeka boundaries kwa Christian marriages.
Hey, it's vivid.
It's there. People are getting married.
It's there. It's working. Marriage is working.
It's working.
mimi nakubaliana na wewe
Lakini sasa shida ni
Aha, kuna shida.
kwamba hizo statistics zinaenda hivi.
Aha.
haya, statistics zikienda hivi, kuna zingine hapo za kwenda hivi, kuna wengine wanaoana na wanafanya vizuri.
Zinaenda hivi.
Thing is, Hamaton, huyu mwenye amenioa mimi na si ati mimi niko na shida ya kuzaa, nimemzalia, okay, tumezaa watoto wawili
Nyinyi
Na bado uko.
na bado anatoka nje, uenda kufanya nini huko nje kaka?
Kwa sababu anataka ile tabia ya kuwa mabibi wengi na hamtaki awe mabibi wengi.
No, which that is wrong.
Lakini mbona isikuwa
Still
Mbona?
mkataba kuanzia mwanzo?
tulia, still he's doing the very same thing, but ni kama amekufanyia hivi.
Which thing? And It's very bad.
Yeah, kuna it's very bad, but unfortunately mngekubali hii ingelikuweko kila kitu iko sawa.
I will suffocate. Mbona unanifanyia hivi? Hapana, Matoni. Hiyo ilikuwa then.
Haya.
Sasa tumefika, mbona msi transition mwachane na hiyo mila, I won't say it potofu or something.
Okay,
Mbona msi transition tufanye vitu kisawa?
Sasa kisawa ndo hii.
Tumeoana kikanisa, umeambiwa mimi na wewe unaenda unaongeza ka sijui kahonzi. We are becoming three in the picture.
Mumeoana kikanisa, but the tradition is still in them. Those guys wako hivyo na
So that
So we
waliolewa.
narrows down to an
Na
should learn to
individual.
unaona those guys were reasoning differently because walijua kwamba mwanaume akae na mwanamke mmoja kwa miaka, it's funny.
accept and
Funny.
lakini mwanamke anaweza mwanamke akae na mume
We ngoje tu tukue realistic.
Lakini mwanamke kukaa na mwanamume
Tukue realistic.
lakini iko sawa.
mmoja, it's not funny, it's just fine.
Tukue tu realistic.
Wenyewe walikuwa shida hapo nyuma.
Hivi unaweza kunionyesha kama marriages tano ambazo mtu tangu aoe bibi yake hakukuwa na fracas, hajawahi cheat?
Hajawahi cheat. Yeah, hawajawahi cheat. They are working, they are there.
They are there. Imagine they are there.
Wake up.
Hapana, no.
Wake up.
Me, I believe they are
Wake up.
Hamaton, imagine they
there.
How much?
are there.
Imagine they are there.
Imagine they are there.
They are there.
Wako, lakini ukiangalia nini the percentages.
Okay, hata kama ni kidogo, but it's there.
You know,
Kidogo lakini.
Why can't the rest of them emulate?
like right now, the modern
So what's the challenge then?
Na shida ni kwamba
What's the challenge?
Sahizi, let me tell you something, Amaton.
they want to be like those guys.
No, sahizi, like in this modern setup, what I have found out, like most people who are in marriages, and I'm going back to again Christian marriages, they are thriving to teach because before, let me say years back, marriages, hapa kwanza Kenya, watu walikuwa wameharibu jina za marriages. But the marriages that are working right now, those who are into good Christian marriages are really thriving and striving kufundisha watu, kuambia, by the way, it's not as bad as you think.
Marriages. Yeah. Marriage can work.
It can work. Can we take it back to the basics? So we cannot say, I'm not saying in 99% hatujafika hapo, but it's a work in progress.
But it's working. Yeah.
Where we were last year, you cannot compare to this year.
To today.
As in, people are trying. People are now more, their eyes are opened into getting into marriages right now.
And okay, so what changed?
Parents have come, what changed? Parents wamerudi wakasema, we cannot force our girl to go and get married just because amefika age.
Akona
Biological clock ime We cannot force our girl to go and get married just because we feel another family imekuja tu ati just because we have a girl here.
ama because huyo mfulani akona pesa.
Things have changed siku hizi.
People are given space.
Mtoto anakuja anaambia mama, nataka kuona na huyu mtu, huyu ni mtu naona tunaweza kaa na yeye, tunaweza fanya 1 2 3. The decisions zimeshift kutoka kwa wazazi siku hizi, ni imekuwa sasa I'm being given an opportunity to say that I love someone.
The chance, yeah.
Me. But
Lakini
No, the consequences.
kitambo Charo alikuwa analetwa kwanza, Charo babu, Charo babu, Charo.
Akiwa hapo hivi na mti.
ujue kuna limits. Ikifika age fulani unasengenywa na mpaka wewe mwenyewe utajua.
But now, as a modern woman, for me,
Huh? Kwamba bado amekaa kwao.
Si ndio? Kwani wataongea huko mpaka wewe mwenyewe utasikia huyu.
let me tell you, as a modern woman, let me tell you, as a modern woman,
Huyu
Unatafuta yeyote tayari.
siku hizi, si tuna defend
Shangazi Maringo haolewi.
Wanasema si achievement siku hizi.
siku hizi, siku hizi si tunaongea juu ya siku hizi.
Yeah, modern.
Me, even if you talk, nimefika 56 years and I
That's up to you.
Niko kwetu.
am not married, I do not have kids.
It's because I've not found the one.
Imagine I'm fine.
Yeah.
But I'm not going to marry wrong. I am not going to marry ndio because ati ndo kae chini useme, Selina siku hizi amekuwa sijui what haja get married
Ni divorce tomorrow.
50 years.
for your gratification.
50 years.
Haiwezi.
50 years, sababu yako ni kwamba
Eh.
Hujapata
hutaki kumarry wrong.
Yes, I don't.
No, yeah, waiting.
Unataka uolewe na nani?
I don't. Let me tell you, marrying wrong, this is what I mean.
Hey. Hey.
Amaton, this is what I mean by marrying wrong.
Eh? Eh.
I am getting married at 25 years just because kina Brenda my friends, kina Dede my friends
Yeah.
Wameolewa.
They're getting married.
wameolewa. Nimeingia into marriage because of pressure.
Pressure. Na divorce the next year.
Si ati ninabagua. I'm not talking about kubagua ati nani hawezi nioa.
Kama hubagui huwezi fikisha 50.
Ndo nakwambia, wait.
Believe me. Believe me. Unless unataka kuolewa na kiumbe tofauti.
Let me tell you. No, nimetumia 250, skiza.
Lakini kama ni mwanaume
No, that's just an example.
That was, yeah, it was an example, yani 50.
An example kuonyesha kwamba mwanamke anaweza chukua time yake mpaka find the right person.
You can take time.
Acha
Yes, it is okay.
How the right
tusidanganyane.
And
person ndo
Ikifika
it is okay.
yupi mmeuliza?
Wachana na
50,
Hautaipata.
50.
kama hujaolewa hupendwi.
Yeah.
Wewe hakutapata hata kujidanganya eti you are married wrong.
Apate
Una marry 50 years.
What is there to be?
Wanaume wote wamekuangalia wakakusalimia mpaka miaka 50. Ah, dadangu angalia kitu.
No, normally, let me say this.
Nenda katafute nyota.
No, let me say this, my brother. For most of the people ukiona Amefika 50 years, for now the modern woman amefika 50 years hayuko married. Ukiangalia, there are reasons. Kuna reasons.
Yeah.
Mwingine atakwambia either I was in an abusive relationship before.
Relationship.
Huwa kuna reasons ngoja,
So it didn't end up
Wait, wait. Most of the times mtu akikwambia alikuwa na abusive relationship, mwanzo hao ndo watu wanaweza olewa haraka, kwa sababu akipata the difference between the abusive na yeye ambayo iko sawa, hapo akiclick anaenda.
but kuna kitu inaitwa
But ngoja nikwambie, ukiona mtu amefika hapo ni mtu mwenye alijiona mimi huu urembo wangu wote huu niolewe na huyu.
No,
Like kuna priorities aliweka. I want mwanaume mwenye ako hapa six figures,
Amejimodelia.
Mimi
mwenye anaendesha hiki,
that is also there. As a modern
Yeah,
atakuja kosa hata mwenye
woman,
tall, dark and handsome.
ana wheelbarrow hatapata, manake ameweka standards.
I know, I know, I know. There are cases, it's true. It's true for those women who are modern, wameka standards. Nimesoma kiwango fulani, the person that I am going to get married to lazima kuwe na kiwango fulani, lazima.
You should have masters.
Alafu it gets to a point whereby you already utafika mahali, but then you might end up single. That is true. That is true.
Kwa sababu
But what I'm saying,
Okay, kuna facts, but what
Anakuja
mile nakwambia,
Celine is saying,
single na mtoto, atakuja pata mtu wa kuuza fagio atiwe ball.
ah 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 ah, wait.
What will happen is kuna vitu atatafuta in
Ah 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 ah
sasa
life.
ah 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 ah, wait,
muuza fagio is just chilling.
chini za fagio.
wait.
No.
Ah, wait. Those type of women, they will not go for the muzafagio. Those type of women have options. They know at some point anataka mtoto.
They are users.
Wanaenda. Ah ah, hata si lazima.
Ben 10s are there.
Users.
Ah ah, wait guys.
Mm-hmm.
No, those type of, ukifika mwanamke mwenye anajijua na ni modern, ako na pesa zake na kila kitu, na ni wale ame profile men, anasema mi I can only go with this type of men na hivi.
Mm-hmm.
Ndio maana tunaona like in the modern world wanaenda kwa daktari, anaenda kusema I want semen from a man who is tall, for a man who is not African, I want maybe Caucasian or whatever.
Tall, dark and handsome. Dark, Asian.
Anapatiana sasa afanywe ile insemination ile sasa.
Specification.
Unaona, yani huyo ni mwanamke anajijua, yeye anataka mtoto, lakini anajua si lazima tena itoe kwa mwanaume directly through contact.
By the time ukifika hapo, by the time ukifika
Intercourse.
Umefika.
hapo, hata wewe mwenyewe unajua si ndio? Unajua umemess. Kama itafikia ngoja, kama itafikia mahali wanaume wote hii
Unajua umebaki. Unajua
Wasala.
Kenya umekosa mpaka unaenda unasema nataka mwenye huwaoni au
wasala.
But they are there.
dark and handsome huko. Eh?
No, they are there. Watu wako
Ndo
Okay, Hamaton.
hivyo. People are different.
nakwambia kila kitu kuna attitude yenye you have to wear at a certain standard.
Hamaton
Unaona vile bado uko mzuri, you can do your everything.
Yes.
Kuwa na akili zako na ujue kwamba hii ni time inaenda. You
inapita.
Ni ua hili
won't be that forever.
Of course.
lanyauka.
Yeah.
La nyauka.
So the moment ukikosa timing hapo tu, hapo ukikosa timing hapo,
Kisha kuramba.
Mahesabu.
unakuwa wewe ni mzuri, yeah, lakini ni ule ukija ukipatikana ni mtu mwenye haishi huo mtaa, ndo anakuja hapa anasema nimemwona nani huyo mzuri, mfuate. Kwa nini?
Alibaki huko.
Hujui. Enda jaribu, lakini hapo like kuna specific category ya watu wenye watakuja, wanapita, wanaenda wakiendanga.
But
Hakuna mtu mwenye ako ready kukeep mtu mwenye amechoka. Na manake swali ni kwamba
Sasa huyo amechoka tena, amechoshwa na nini?
Amechoshwa na nini tena?
amechoshwa na nini?
Fresh blood, fresh blood.
no, we are talking of umepita hiyo stage, umeleta hizo standards zote hizo, na
Amechoka.
Mpaka
ujue kwamba zile standards unataka, mwenye ako na hiyo standard hiyo anataka standard nyingine pia. You get?
But what if, kusema tu kweli, what if umefika kwa hiyo stage and nobody has literally come looking? What if? I'm very sure kuna examples kama hizo.
by one in a million. They are there though.
They are there.
They are there, lakini very rare.
Maybe.
Unajua unaongea from a point of Wagiriama, mi nawajua Wagiriama wetu
Wako.
Si Wagiriama.
vizuri sana.
Achana na Wagiriama.
Nawajua vizuri sana.
Achana na Wagiriama.
Nyinyi ndio maana mko zile za ukifika 10
Usichome.
Ah.
years already ushaanza ku there are people.
Ngoja. Naongea on a perspective of mtu mwanaume mwenye amefika muda wa wajua kuna watu wenye they want certain people. You get? Wao katika akili yako kuna watu walijengewa kwamba anataka na maybe hata alisikia mahali fulani ama aliona mahali fulani ama ni best yake pengine alipata mtu fulani, so she wants to be there. Forgetting that, hiyo ni muda inapita. Pata ule kama shetani lako liweke, mpangane, muishi, lakini usitaki mambo ambayo huyawezi. Huko utaenda by the time ukija mkosa huyo, sasa unataka hapa kwenye ulikoko huwataki, utashuka, manake hao walikuwa wanajua kwamba huwapendi.
Chochote. Ndo hawa wauza fagio wanaingia.
So ukiwafuata they are like kwani kunaendelea nini?
Mpaka unatufuata.
Hawako comfortable. So inabidi hapo ushuke kidogo uende hapo chini sasa.
Ndo unapata kina nani hapo chini?
Umelevel kwa vifagio.
Sasa unapata hao liwe liwalo.
Muuza fagio.
Vovote. Whatever comes goes. Hapo sasa timing ni muhimu pia in life.
Okay, so Hamaton, okay, nilikuwa nimesikia Naona hii conversation imekuwa moto sana. Nilikuwa nimesikia kwamba wanaume wanakuanga na levels za kulove, yani za kupenda. Unaweza kuwa wewe umenioa mimi, lakini ulinioa hata 50%, ulinipenda 50%.
Lakini huko unajua ni asilimia
Lakini huko unajua ni 50% mpaka utembee tembee upatane na Brenda useme hii ni 100. Sasa Brenda huyu nampenda 100, lakini nilipenda Kadede 50% na nishamuoa.
nishamo.
Okay. Kwanza mimi katika perspective yangu sema mapenzi yako katika marriage, but mapenzi shouldn't be everything. 'Cause umpende mtu namna gani, kuna time mapenzi itakuja so there should be something else apart from kupendana.
Itaisha. Okay.
Like mna share goals, mna mtu ni rafiki yako apart from kumpenda. Lakini kama akili yako wewe utakuwa uko umetegemea tu mtu mwenye mnapendana, that can't work, believe me.
Kwani what is love?
Eh?
What is love?
Love is the ability ya kusacrifice kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaweza kujinyima, lakini mtu ukamfanyia.
Exactly. But where we get it wrong ni, let me say, the reason why naona shida kwa marriages basi ni ile love, watu wanakuja na idea wrong ya love. Love to them ni
The feeling.
materialistic things, ndo love na the feeling.
Yeah.
Kwanza emotions.
Nothing else, emotions.
Yani that is where now sasa ndo kuharibu kila kitu.
Like under normal circumstances, hii pressure ya maisha ikija na kama tunatafuta life wote, itakuja time umekuja umeoga, umejibwaga, nimelala kama mbele nimelala na mwanaume mwenzangu, kuna vitu zinanikoroga, nashindwa loan italipwa vipi. Hapo si kwamba sikupendi, nakupenda, lakini hivyo niwe kama kitambo nkija silali na kubeba kutoka huko.
Love imeisha. Emotions hakuna. Feelings hakuna.
I have a lot of things to worry about now. Sasa hapo ndo mapenzi itaanza, na after that na kuwe kuna kitu tunaweza fanya pamoja apart from that.
Okay.
That thing ndo itatuweka pamoja, si mapenzi.
Ni kweli.
Lakini kama mapenzi unadhani ni hiyo kuchangamkiana, hakwendi hivyo.
That's true though.
Ni kweli.
Hakwendi.
Hapo sasa umeongea.
Aya. Haya, sawa sawa. So naona discussion imekuwa sawa, lakini naona director ameshatuambia hapo ki wakati umeenda, umeenda.
Aya. Aha.
Ehe, lakini sijui nisome hii niwapatie credit mwanzo ama ulikuwa wacha tuwapatie credit, ha?
Tuwapatie credit.
Premier Gang ni wapi? Niangalie kule Premier Gang. Ndio hii namba na ni airtime ile ya green, eh? Sasa ni 2855 15 90 38 95 55 63. I hope umeipata and thank you for watching till the end. Ehe.
Ya kabisa kabisa. Hope umepata namba ni hiyo. Ukichangamkia credit ni yako. Mambo si ya 100, si ya 200, si ya 300, yani ni pesa. Credit bonga bonga ama vipi chairman? Kitu chochote cha kuambia kabla tutoke?
Ndio hivyo.
Chairman.
Waambie wewe.
Aya, acha niwaambie. Chairman ameniachia boli kwangu. So kulikuwa na huyu mtu alikuwa amelala, akaota ameenda mbinguni. Chairman, mbona unacheka? Akaota ameenda mbinguni. Alivyokuwa ameenda mbinguni sasa kumbe okay, kwa hiyo ndoto mbinguni ilikuwa ni line. Huyo mwingine kulikuwa na mwenzake hapo mbele, akaulizwa huyo mwenzake, wewe ni nani? Akasema mi ni kuku. Geti la mbinguni likafunguliwa akaingia. Akasema kama yule amesema hii ni kuku na geti limefunguliwa, basi inaitwaje? Motion ni hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo.
Password ni hiyo.
Akafika hapa akaulizwa, haya wewe ni nani? Akasema pia mi ni kuku. Akaambiwa basi kama wewe ni kuku taga kaka. Haya, akajikakamua akatoa yai kubwa. Akaambiwa hapana, hili si la kuku. Taga tena.
Ya ostrich.
Hii ni ya ostrich. Ilikuwa kubwa sana na yeye ni kuku. Akajikakamua tena akataga lengine. Akasema kama hamuamini basi acha nitage lengine. Akataga katatu kadogo. Alivyotaga hako katatu tu, ndipo sasa akajipata ameamka.
Ndipo ako kitandani.
Ako kitandani, akajipata ameamka ako kitandani. Sasa chairman, ulikuwa unadhani ni mayai ama ni nini alikuwa ameyatoa?
Alikuwa yataga nini usiku wote?
Acha watu wajaji.
Wow. Haya sasa
Moral lesson, moral lesson. Ukiota unataga.
nikaa mgeni wetu bado you float hapa.
Yani nashangaa.
Utanipata bado you shangaa, lakini washanga.
Niko hapo nashangaa. Eh?
Huyu tutamuelezesha.
Moral lesson, ukilala ukiota unataga kaka amka.
Sa alilala akaota ametaga kwa kitanda.
Ah.
What do you think?
Ah.
Alikuwa anataga nini? Haya, sawa sawa.
Ah.
Sawa sawa mwana.
Kumekucha.
Sawa sawa Mwana Nyuzi, thank you for joining us. Until next time tunasema bye.
Kwa heri.
Thank you.